Na yale ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu alituelekeza ndio tukaja na ile miradi ambayo imetajwa ambayo leo tutakuwa tunasaini zile MOU kwa ajili ya kuitekeleza. Katika utekelezaji wote haya ambapo tutasaini na Halmashauri ya Mtwara kwa ajili ya kituo cha afya, Jeshi la Polisi kwa ajili ya kituo cha polisi cha hapa Msimbati, na shirika letu la barabara TANROADS kwa ajili ya utekelezaji wa uwekaji wa taa za barabarani hapa Msimbati, Madimba na Mgoji. Jumla yake yote uwekezaji huu utagharimu takriban shilingi bilioni 1 na milioni 426. Hili tunalifanya kwa sababu kwa pamoja, kwa umoja wake, kwa sababu ni utekelezaji wa maazimio na maelekezo yale yaliyokuwa ametoa Naibu Waziri Mkuu alipopita, na kwa sababu ni mambo ambayo yalikuwa yanastahili kufanyika muda mrefu, lakini sasa tumeyakusanya yote kwa pamoja. Lakini hili niseme sio mwisho, kwa sababu tutakuwa na hawa maafisa ya maendeleo na mahusiano na jamii. Maana yake ni kwamba tutaendelea kuibua zile changamoto nyingine ambazo zipo, tutaziweka kwenye mipango yetu ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, na tutakwenda katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, kama ambavyo tulikuwa tunazungumza kwenye kikao cha ndani kabla ya kuja, tuliona kwamba kumbe hata kile kituo cha afya, ile ahadi ambayo tumeitoa, kuna baadhi ya maeneo hatujayakamilisha. Kwa hiyo niahidi hapa kwamba katika mwaka wetu wa fedha unaokuja, kile ambacho kitakuwa kimebaki kwenye kituo cha afya hakijakamilishwa tutakikamilisha, na yale mengine ambayo tulikuwa hatujayaona wakati tunatengeneza mpango huu, nayo tutayaangalia, tutayaweka kwenye mipango yetu.
Ni kuombe Mheshimiwa Diwani pamoja na kamati yako ya maendeleo, muunde kamati zinazotokana na wananchi. Mradi huu ni wa wananchi, tuwashirikishe kwenye kamati, zile kamati ziundwe ili wao nao washiriki kuanzia tunapoanza kujenga mpaka tunapokamilisha.
Tukamilishe miradi kwa wakati, tuijenge miradi ambayo iko bora, ile value for money ionekane kwenye miradi yetu. Na ndugu zangu wana Msimbati, sisi wananchi kama nilivyosema ndio walinzi namba moja. Tutakapoona miradi iko chini ya kiwango tuseme. Tumeelewana wananchi? Tumeelewana eh?
Yaani ninachoomba serikali, kituo wanavyosema iko inataka kujenga, yani wafanye haraka. Yani tunachoomba changamoto, yani ifanye haraka. Tuokoke na mambo haya, tuyapunguzie mambo mengine. Maana kama ikijengea afya hiyo, tunajua afya inayojengea hiyo saizi mkubwa. Hata Mtwara Ligula hatuwezi tukaenda. Tutahudumia hapa, kila kitu kitakuwa kitu kikubwa ndo tutafika huko. Ila kama vitu baadhi tutakuwa hapa hapa, kama kulazwa mara moja, kama ikiwa operation tutapata hapa hapa kabla hatujafika huko. Kwa hiyo changamoto hiyo tunaomba ifanye haraka.